Okay, ndugu wapenzi watazamaji, habari zenu. Karibuni sana katika vipindi vyangu, vipindi vya cage. Sisi tunatengeneza keji za kisasa na ni keji zenye ubora wa hali ya juu. Keji za kisasa zinasaidia sana katika ufugaji wa kuku wa mayai na kuku wa nyama. Leo nitazungumzia cage na vitu ambavyo vinapatikana kwenye cage, kwa nini vinasaidia sana. Kuna parts ambazo zipo kwenye cage ambazo zinasaidia sana sisi tunapofuga. Kitu kikubwa ambacho nitakuelezea leo ambacho kinasaidia sana kwenye cage, leo nitakuja kuelezea mfumo wa chakula, manake gata. Hii gata ni mfumo ambao tunaweka chakula na kuku wanakula kwenye gata. Leo nataka nikupe faida ya gata katika cage. Hii cage inakuwa na faida kubwa sana hususa katika hii mifumo yake. Leo naelezea gata kwa sababu nikupe manufaa yake ili ugundue kwamba cage inaweza kukufaidisha vipi kwenye chakula. Kwanza nitaanza kukwambia gata ni mfumo wa chakula ambao uko nje ya cage, ambapo kuku wanakula kwa kutumia, wakitoa shingo tu wanakula kile chakula. Sasa faida yake inakujaje? Faida yake inakuja, gata inapunguza ile kwamba chakula, upotevu wa chakula katika mifugo yako. Maana yake chakula utakapokiweka hapa kwenye gata, tafsiri yake ni kwamba kwa hiyo upotevu wa chakula unakuwa ni mdogo sana unapotumia gata, tofauti na kama utafugia kwenye banda la kawaida na wale kuku ukawaweka chini. Kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu kuku atakapokuwa chini na umeweka kile chombo cha chakula, kuku anaweza akadonyoa, baada ya kushiba akapanda juu akachakua kile chakula akapoteza kile chakula, aidha akanyea pale kwenye chakula. Sasa utofauti wake ni mkubwa sana. Badala ya kupoteza kile chakula, tafsiri yake ukitumia gata, uwezo wa kuku kuja hapa apande juu haiwezekani. Pia kitu kingine, uwezo wa kuku kuja amini kwamba kunyea chakula inakuwa haiwezekani pia. Kwa hiyo matumizi ya gata ni mazuri, amini matumizi ya keji ni mazuri sana kuliko utakapokuwa umetumia, amini kwamba utakapokuwa umefuga kuku wako ndani ya banda. Hivyo basi gata ni nzuri sana, amini ukitumia mfumo katika keji. Keji ni nzuri sana ukifugia, ukitofautisha na kufugia chini. Ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vyangu, leo nimewaletea somo la gata, amini somo la cage, na hii gata nimeelezea uzuri wake na ubora wake na faida yake. Kwa hiyo mimi nakushauri leo hii anza kutumia cage. Kama unahitaji kushauriwa zaidi, na mimi nafika katika eneo uliopo kwenye mradi wako na kuja naangalia na tunapima, tunashauriana. Ni vizuri ukapata ushauri kabla hujafanyaje, hujaanza kuchukua maamuzi. Sisi tunakushauri bure kabisa, ila kikubwa mimi nakushauri kama umewekeza mradi wako ili uwe bora zaidi na urudishe kile ulichokipata ambacho umekiwekeza na zaidi, manake tumia Local Cage, itakufaidisha.